Wadau wanaotekeleza masuala ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto nchini wametakiwa kuhakikisha jamii inanufaika na uwepo wao kwa kuhakikisha jamii inapata elimu ya kuondokana na vitendo vya ukatili. Hayo yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dkt. Dorothy Gwajima, wakati akifungua kikao kazi na wadau wanaotekeleza afua za kupambana na vitendo vya ukatili nchini.
Aidha, vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto vimekuwa na madhara makubwa ambayo yanachangia kurudisha nyuma jitihada za serikali katika kuimarisha uchumi, afya, ustawi na maendeleo ya jamii, ikiwemo ongezeko la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Ndiyo, ukatili ukizidi kule kwenye jamii, kila mtu anakimbia, anakuwa mkimbizi, akatafute amani ya moyo. Wapi sasa anakimbilia? Wengine ndo wanakuja mtaani. Wakishafika mtaani, hapo ndo kiwanda cha ukatili kilipo. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna kaka, hakuna dada, hakuna jirani, hakuna shehe, hakuna mchungaji. Ni ulimwengu wa ibilisi umetamalaki pale. Yanaendelea mambo ya ajabu: ubakaji, kulawitiana, kuuana, kubebeshana mimba za utotoni, kuambukizana magonjwa mbalimbali ya zinaa, wengine wanaumwa hata hawajui wafike kituo wafikeje, wanakufa. Inakuwa ni kiwanda cha ukatili ndani ya mitaa. Nirudi nyumbani ndiko nilikokatiliwa. Kama nakatiliwa na wa nyumbani kwetu, mtetezi wangu nani? Kamati ipo hai au haipo? Haya ni maswala ndiyo yanayoendelea na kuathiri vibaya ustawi wa maendeleo ya jamii.
Dkt. Gwajima amesema pamoja na kuwepo mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, bado changamoto ya vitendo vya ukatili inaendelea, hivyo wadau wanatakiwa kuunganisha nguvu katika kuhakikisha vitendo hivyo vinatokomezwa.
Hivyo ni imani yangu kuwa kikao hiki cha kazi, hiki sio semina, ni kikao cha kazi, kitajielekeza kwenye kujadili na kupata majibu ya tunatumia mbinu gani. Mimi nakaa hapa natengeneza checklist, nikitoka mkimaliza tunatumia mbinu gani? Sisi tunataka tutoke hapa na mbinu tunaoenda kuitumia. Nyinyi mnazijua mbinu zote, tujumuishe katika kudhibiti huu ukatili, kuzuia, ukiwemo wa majumbani kwa watoto wote wa kike na wa kiume na wanawake. Siku hizi nasikia na wakina baba wanakatiliwa. We hizo hizo zitakwenda kuwabana na wenyewe wale kule wanaowakatili wa baba. Na pia mbinu gani za kunusuru watoto walio wahanga wa ukatili kukimbilia kuishi na kufanya kazi mtaani. Na kubwa, baada ya mjadala huo mtujibu, tunawaondoaje walioko mtaani sasa, exit plan.
Aidha, Dkt. Gwajima amewataka wadau kushirikiana na serikali kuamua kukabiliana na changamoto hizo ili kuepuka kuongezeka kwa wahanga wa vitendo vya ukatili. Sambamba na hayo, Dkt. Gwajima ameongeza kuwa moja ya changamoto za kuendelea kutokea kwa vitendo vya ukatili nchini ni utendaji hafifu wa kamati za ulinzi za wanawake na watoto, hususan kwenye mamlaka za serikali za mitaa, pamoja na kuwepo kwa kamati 18,186 nchi nzima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.